Kuna mmoja anaitwa Zumaridi, namtaja kwa jina lake, yuko Mwanza. Juzi nimefungua clip kwenye Instagram, wamebadilisha ule wimbo wa sina jina jingine, mshika keyboard, ila jina Zumaridi. Yaani kabisa wanaimba sio jina Yesu, alafu sasa jina lenye nguvu Zumaridi. Yaani amefika hatua, namtaja hadharani na iwekwe hadharani, nimetumwa kuwaonya manabii feki kama huyu. Huyu ninampoteza kwenye ukurasa wa Tanzania katika jina la Yesu. Nimesema ninampoteza kwenye ukurasa wa Tanzania, anafutika. Hawezi kutukanwa Yesu kwa kiwango hiki. Yaani kabisa eti wanasifu Zumaridi kuliko Yesu. Siku mi babako nikikwambia unisifu mi Daniel Mulesi kuliko Yesu, acha wokovu, ondoka na kanisani kabisa. Na wimbo umeimbwa ila jina Zumaridi. Mimi niache kumsifu Yesu, nimsifu mtu? Hata hapa siwaambii mnisifu, nataka asifiwe Yesu, nataka atukuzwe Yesu. Na hiyo ni dalili kwamba manabii wa uongo wamekuwa wengi, na la sisi wa kweli lazima tuwakemee. Na mtu asiniambie kwa nini nazungumza wengine. Ninauona uharibifu, ninalilinda kanisa la Tanzania. Ni wajibu wangu kama mtumishi wa Mungu. Huyu Kanjanja nimemfuta katika jina la Yesu. Ardhi itamkataa, mbingu zitamkataa, watu wake watamgeuka, atapotea very soon. Naendelea na meseji yangu. Mungu alinituma niseme juzi, sikurupukagi kusema. Tutaona matokeo hadharani.